Okay, tumefika Wagalatia 5 ambao naona ni kama sura ambayo ni nzuri zaidi kushinda yote katika Wagalatia. Hapo Paulo anajumlisha kila kitu. Alafu sura ya 6 anamalizia. Lakini tuendelee. Fungua Biblia yako katika Wagalatia sura ya 5. Neno la Mungu linasema, Kristo alitupa uhuru, akataka tubaki huru. Amen. Hivyo simameni imara, wala msikubali tena kulemewa na kongwa la utumwa. Hapo nafikiri tumeelewa. Injili unaanza katika kuwekwa huru. Tumewekwa huru kwa ajili ya kutembea huru, kwa ajili ya kuishi huru, sio kwa ajili ya kuteseka na kujaribu na kujitahidi chini ya utumwa. Amen. Lakini ukikubali na sheria, haitakuwa uhuru kwako. Mstari wa pili. Sikilizeni, mimi Paulo nawaambieni kwamba kama mkikubali kutahiriwa, basi Kristo hatawafaidia chochote. Kwa hii ni jambo kubwa sana kukubali na sheria hii ya kutahiriwa. Haitakuwa na faida chochote. Namshuhudia tena kila mtu anayekubali kutahiriwa kwamba inampasa kushika sheria yote. Sawa, hapa kuna kanuni. Sheria haiwezekani kugawa sheria. Sawa? Kuna watu wanajaribu kufanya hivi. Wanasema, sehemu hii ya sasa hapa anaposema sheria anasema Torah. Sawa? Huwezi kuligawa Torah. Kusema okay, tunahitaji kushika hii lakini hii hatuhitaji kushika. Nachagua kufuata sheria hii lakini hii nyingine sifuati. Nitahesabiwa haki kupitia kufuata sheria hii lakini hii sitaki. Torah ni sheria, ni mfumo mmoja ambao ni Mungu ametoa. Kuna amri kama 613, ambao amri moja tayari nimeivunja hapa. Nina suruali ambao imetengenezwa tofauti na material tofauti kuliko shati yangu. Kwa hiyo tayari nimefeli sheria moja. Kwa hiyo mimi nikiamini kwamba kwa kutii sheria fulani hii itanifanya mimi kuwa na haki zaidi mbele ya Mungu, tayari nimedanganywa. Kwa sababu sheria ni mfumo. Ukivunja sheria moja, umevunja sheria yote. Ukitaka kushika sheria moja, umeamua kushika sheria yote. Umeelewa? Kuna watu wanasema ndio sheria zimepita lakini bado tupo chini ya ile amri 10. Inaitwa amri 10, the Ten Commandments. Bado tupo chini ya amri 10, bado ni sheria yetu. Umemsababisha nyama yako apumzike katika siku ya Sabato.
Hapo.
Sawa? Ipo katika ile amri 10, ipo pale namba 4 inahusu Sabato. Usifanye kazi chochote kwenye siku ya Sabato, wala wewe na watumwa wako au wanyama yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usidanganywe na watu ambao wanaanza kusema ndio hatuko chini ya sheria fulani lakini tupo chini ya sheria nyingine. Yote imewekwa pembeni. Kuna njia mpya kabisa ambayo tunaishi nayo. Sawa? Kwa sababu kwenye sheria kuna laana na baraka. Inategemea matendo yako. Ukitii, baraka. Ukikosa kutii, laana. Sawa? Huwezi kuigawa kusema okay, Mungu sikiliza tu maombi yako. Ukianza kuomba na kusema Mungu unibariki katika jambo hili kwa sababu nimefanya 1 2 3. Hapo hapo umeshaonyesha kwamba una Unawaza sheria. Unajiona chini ya sheria. Mungu, nimekufuata hapa mpaka Madagascar. Nimekutii, nimekufuata, nimefanya hivi, nimetoa sadaka kubwa, nimefanya hii, nimetoa zaka, nimetii sheria yako yote. Sasa wewe pia utende kupitia mimi, ufanye moja mbili tatu. Tayari uko mbali sana na ufunuo wa Kristo. Uko mbali sana na ufunuo wa Yesu. Umeingia katika mtazamo na fikra za sheria. Kama unasema nimefanya hivi, kwa hiyo Mungu fanya hivi. Unipe baraka kwa sababu nimefanya hivi. Umeanza kufikiria kwa njia ya sheria. Sawa? Sisi tupo katika neema. Neema inaanza na baraka. Tumepewa ahadi. Tumepokea. Tumebarikiwa mno. Baraka zote katika ulimwengu wa roho tumepewa. Urithi wetu ni urithi wetu. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu tumebarikiwa hivyo, sisi pia tunabariki wengine. Kwa sababu tumesamehewa kila kitu, tunasamehewa wengine. Kwa sababu tumepokea bure, tunatoa bure. Kwa sababu tumependwa, tunapenda wengine. Kwa sababu tumebarikiwa na uzima wa milele na kila kitu ndani yake, tunabariki wengine. Sawa? Ukiwa na mtazamo huu kwamba Mungu anabakisha nyuma kitu fulani kwa ajili yako, hataki kutoa kitu fulani kwa sababu ya mambo ya sheria, haujaelewa. Sawa? Yes? Na swali?
Wanasema wale wenye sheria wanasema kwamba hizi amri 10 hii ni sheria ya uhuru, sio kama Torati. Anasema Yesu alitoa alikomboa katika Torati, lakini amri hizi 10 hii ni sheria ya uhuru, tunaendelea nayo. Namjibuje hapo?
Nitajibu hivi. Paulo anasema hivi, sheria ni takatifu, ni nzuri. Sawa? Sisemi kwamba sheria ni mbaya. Mambo mengi sana ambayo imefunuliwa katika sheria ni nzuri sana. Ni nzuri kwamba nimejua kwamba ni mbaya kuua mtu. Ni nzuri kwamba nimejua kwamba Mungu wangu ni mmoja, nisiabudu sanamu nyingine. Sawa? Lakini kuchukua hiyo mfumo wa sheria na Torati na kuanza kuangalia na kujaribu kuitimiza kwa nguvu yetu na kuanza kujipima kwenye hiyo sheria. Kuanza kusema okay, mimi leo nimeitii vizuri, kwa hiyo sasa najisikia vizuri ninapoingia katika maombi, ninaweza kumwabudu Mungu vizuri. Siku ya pili ninakosa katika sehemu fulani, pale sasa najisikia kuhukumiwa, nina hofu kumwabudu Mungu, nina hofu kuja kwake, nina hofu kuja mbele yake, mpaka nimefanya kitu fulani. Kwa mfano, mpaka nimeomba kwa muda mrefu, mpaka nimesema moja kitu fulani, au mpaka nimetoa sadaka kwa kitu kwa aina fulani, mpaka nirudishwe kwa Mungu. Hii inaonyesha kwamba bado tunategemea njia ya sheria kwa kumfika Mungu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuboresha mahusiano yake na Mungu kupitia kutii amri fulani. Sawa? Sikiliza, inawezekana unatii amri usiibe, lakini moyo wako umejaa na wizi. Sasa hii imekuleta karibu na Mungu? Imekufanya kuwa na haki zaidi? Inawezekana unasema sijazini, lakini moyo wako imejaa na tamaa mbaya kwa wanawake. Imekufanya karibu na Mungu? Kuna kitu kimoja tu ambayo inaweza kumbadilisha mtu, ambayo inaweza kumpeleka karibu na Mungu, ni Roho Mtakatifu peke yake. Kama wewe unajaribu kufanya chochote kwa kujibadilisha, kama wewe unajaribu kujiboresha, unaingia katika udini.
Sawa? Kutegemea mwili na mfumo wa sheria, na umejikata na kumtegemea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hataweza kufanya kazi yake kupitia wewe. Kwa hiyo mtu ambao anaelewa uhuru wake katika Kristo, sawa? Anaelewa akitenda dhambi amefanya kwa sababu amemsahau Roho Mtakatifu. Huwezi kutenda dhambi, haiwezekani kutenda dhambi wakati unamkumbuka Roho Mtakatifu na unamsikiliza sauti yake na
Natii sauti yake.
haiwezekani. Ili wewe utende dhambi lazima ufanye hivi kwa Mungu. Usahau kwamba yupo. Kidogo nitasahau sasa kwamba upo. Unafanya dhambi. Sawa? Kwa hiyo Mkristo akitenda dhambi ni kwa sababu amesahau yeye ni nani, kwamba amesulubiwa pamoja na Kristo na Yesu anaishi ndani yake. Amesahau. Suluhisho ni kukumbuka, kutubu, kurudi pale, kusema pale pale unapogundua bado uko unazini pale pale, unavuta sigara, unafanya kitu fulani pale pale unapokumbuka tu, unarudi kwake moja kwa moja. Sawa? Na unakuja kwake unasema wewe tu unaweza kunibadilisha. Unarudi katika patakatifu pa patakatifu. Wapi? Patakatifu pa patakatifu. Unakimbia patakatifu pa patakatifu. Unakimbia uwepo wake. Unakuja kwake unasema mimi nakuhitaji wewe. Nimesahau, nilisahau kwamba wewe ni Mungu, nilisahau kwamba upo ndani yangu, nilisahau kwamba sijaumbwa kwa ajili ya tamaa zangu, nimeumbwa kwa ajili ya mapenzi yako. Nilisahau kwamba nimesafishwa na hii sio tendo langu tena. Nimesahau kwamba nimewekwa huru kutoka dhambi. Nimesahau kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo na sio mimi naishi, ni wewe unaishi ndani yangu. Nimesahau kwamba mimi ni haki ya Mungu. Oh, nisamehe Mungu. Asante, najua neno lako imesema umeshanisamehe. Napokea msamaha wako. Nahitaji kuona zaidi. Asante kunipenda, asante kwamba unanilinda na hautaniruhusu tena kurudi pale. Umefahamu? Shida ni kwamba sisi tukiweka hatua yoyote nyingine pale, unatenda kosa, ukiweka hatua yoyote nyingine, unaongeza hatua yoyote nyingine isipokuwa tu kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu na kwa mwili wake, kuingia katika uwepo wa Mungu. Kama umeongeza hatua pale, bado unategemea uwezo wako na mwili wako kwa kiasi fulani. Bado unafikiria kisheria. Sawa?
Tunahitaji wenye sheria kuwa kwenye darasa hili kweli.
Umenielewa?
Sabato wawe hapa.
Kama haki yako inakutegemea wewe, kama haki yako inakutegemea wewe, hautoweza kuingia uwepo wa Mungu kamwe. Kama haki yako inategemea kazi ambayo Yesu amekwisha mamaliza pale msalabani na ametupa haki yake, kama inamtegemea yeye, basi kosa lako haiwezi kuharibu hiyo haki. Kwa sababu haijategemea uwezo wako, haikutegemea uwezo wako wa kutii sheria. Kazi yetu sasa ambayo Yesu alitupa amri, Yesu ametupa amri, alisema chukua kikombe, chukua mkate, na kila unywapo damu yangu, kila ukila mwili wangu, fanya kwa kunikumbuka. Kazi yetu ni usisahau. Usisahau nani anaishi ndani yako. Usisahau nani amekubadilisha. Usisahau wewe ni nani. Usisahau kwamba wewe ni kiumbe kipya. Usisahau kwamba wewe ni hekalu ya Mungu. Usisahau kwamba tamaa yako mbaya zote zimeshakufa, umefia dhambi na unaishi kwa Mungu. Usisahau. Okay? Mkristo anafanya dhambi wakati anasahau. Sawa? Ndio maana Yesu ametupa hiyo sheria yake. Usisahau. Usisahau. Amen. Saa zote ukumbuke. Ukumbuke. Sawa? Hatua ya kwanza ukijikuta katika kosa ni kumkimbia yeye. Na kupokea, kwa sababu umeenda katika hiyo dhambi kwa sababu umesahau. Kwa sababu lazima urudi kwake na umtazame yeye, ukumbuke. Halafu unapokumbuka, unapojaa tena na ufahamu wa haki ndani yako, unajisikia kama Mungu anakusafisha tena, lakini hajakusafisha tena, umeshakuwa safi.
Amesafisha tu dhamiri yako ambao wewe umejichafua kwa kusahau haki yako. Umefahamu? Mungu sasa hasafishi Wakristo. Amen. Anasafisha dhamiri yao. Kwa sababu dhamiri yetu inachafuka. Katika dhamiri yetu tunasahau. Tunaamka asubuhi, mvua inanyesha, najisikia vibaya kidogo, sikulala vizuri, ninasahau kabisa mimi ni mwana wa Mungu, naanza kuishi kama kwa ajili ya tamaa zangu. Sababu ilikuwa nimesahau. Kwa hiyo kurudi katika swali lako kwamba tunatii sheria. Nataka sana tunahitaji kugawa kabisa hiyo mfumo wa kuishi kwa sheria na mfumo wa kuishi kwa neema. Ndio, tutakamilisha sheria na zaidi. Sawa? Umefahamu? Unaweza kutii amri zote na bado una moyo chafu. Sawa? Kwa hiyo Yesu anachokifanya, amesafisha moyo wetu. Na sasa kwa sababu tuna moyo safi, kwa sababu tuna haki ya Mungu, kutokana na ufahamu wetu wa Kristo ndani yetu na imani yetu na kumtegemea Roho Mtakatifu ndani yetu, kwa sababu ya jambo hili, bila kujitahidi tunatii sheria. Bila kujitahidi tunakuta tu, sina wivu. Bila kujitahidi unakuta tu sina tamaa mbaya ya wanawake. Sio kama hata si wazi wa sheria, sio kama sifanyi. Hata sina fikra kama hii. Bila kujitahidi unagundua hauendi kazini kila siku saa zote, unajaribu tu kutafuta pesa, unakuta tu bila kujaribu unafanya sabato, unapumzika. Sio kwa sababu umeweka sheria kama siku fulani, lakini unakuta una amani katika Mungu, umeingia katika uwepo wake na pumziko wake. Hauendeshwi sasa na ile tamaa ya pesa au tamaa ya kuwa bosi katika kazini au tamaa ya kutawala. Una usalama, unatimiza ile roho wa sheria bila kujaribu, bila kujitahidi katika mwili wako. Umefanya nini tu? Umemtazama yeye kwa uso isiyotiwa utaji, bila sheria. Unamtazama tu yeye, unamwona yeye kama kwenye kioo, unajitambua. Unamwona Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Na kwa sababu ya ufunuo huu unaanza kudhihirisha kile kilicho ndani yako. Sawa? Tutaona baadaye ni kuzaa tunda la Roho Mtakatifu. Okay? Mti, haujawahi kuona mti ambao mti inafanya nini? Inaweka mzizi wake katika maji ya uzima. Inaweka mzizi wake katika maji. Halafu inatulia. Na unasubiri tu. Unakuta akiendelea tu kukaa pale, ataanza kuzaa matunda. Amen. Kwa hiyo ninaposema hatuko chini ya sheria, kweli usiwaze sheria. Usiamke asubuhi na kufikiria, okay, sasa sheria gani nahitaji kuboresha? Sasa okay, kwenye maisha yangu niko vizuri katika kutoiba, lakini siko vizuri katika eneo hili. Kwa hiyo katika eneo hili ya sijui sehemu fulani ya sheria, okay, hapa nahitaji kufanyia kazi, sasa nifanye nini hapa? Kwa sababu unatazama nini? Unatazama udhaifu wako. Kile ambacho unatazama utadhihirisha. Sawa? Ukimtazama yeye utamdhihirisha yeye kama kwenye kioo. Ukitazama udhaifu wako utadhihirisha zaidi ya udhaifu wako. Sawa? Na watu wanaogopa sana, sawa? Watu wanaogopa sana kusikia habari kama hii. Kwa sababu tumezoea, tumefundishwa tangu tumezaliwa kwamba mtu bila sheria ataharibu kila kitu. Hata makanisani tunaogopa tukitangaza neema ya Mungu kwamba watu sasa wataenda wote watakuwa wazinzi, watakuwa walevi, watakuwa tunaogopa. Kwa hiyo tunaona hatuwezi kuachana na sheria, bado tunahubiri kidogo wokovu ni kwa imani, lakini Lakini ukikosa pale utaadhibiwa. Lakini usifanye hivi au la sivyo. Sawa? Kwa sababu tunaogopa. Kwa msingi, unataka kufika msingi. Msingi ni hatumwamini Roho Mtakatifu. Hatuamini uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya Kristo. Hatuamini kama mtu ameokoka kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yake na atafanya kazi yake na atakamilisha ile kazi ambayo ameanza ndani yake. Na kwa sababu tunaogopa kwamba Roho Mtakatifu haitoshi, uwezo wake haitoshi, tunaenda tunaongeza uwezo wetu wa kuweka sheria na kumtisha na kusema okay, ukifanya hivi hautaweza kuendelea kuimba kanisani. Tunajaribu au labda hatuweki sheria, labda tunakasirika tu. Akikosa hatumadhibu, lakini tuna madhibu kwa macho yetu. Kama una mke unaifahamu macho haya. Ukikosa labda hasemi chochote, lakini unajua umekosa. Unajua umekosa. Na labda hata kupiga, lakini adhabu ipo. Lakini jamani, nataka nione nini itatokea kama sisi tunaanza kuamini uwezo wa Kristo na kuamini kwamba yeye kweli amemaliza kazi pale msalabani na kweli anatosha na kweli Roho Mtakatifu anatosha kubadilisha mtu. Vipi tukiamini? Labda mwanzoni Mkristo labda anakuja kati mwongofu mapya, labda kwanza anakuja kanisani bado amelewa na bado ni mlevi, bado anakaa na mwanamke ambao sio mke wake, labda hana mke, labda ni mzinzi, bado anakaa na yeye. Anakuja kanisani na sisi katika mwili tunataka kuenda kusema okay, lazima sasa, okay, upo hapa umeokoka, sasa lazima uache leo, uache kunywa pombe leo, uache kukaa na kuzini, lazima leo uache. Okay, leo uache hii, okay, leo uache usiseme uongo tena kamwe, leo uache. Yule unafanya nini? Unachukua mzigo wa sheria mzima ambao jana ameokoka, ameokolewa kutoka hatia na mzigo wa sheria, halafu unakuja unaweka juu yake tena. Na tena wewe ni mwanafiki kwa sababu wewe pia haujatii yote sheria. Bado wewe una matatizo yako. Na unajaribu kumweka juu ya mwongofu mapya. Kwa hiyo unajua harakati nzuri zaidi, mkakati nzuri zaidi. Unamkaribisha, unaanza kumpenda, unaanza kumfundisha wewe ni nani, haki ya Mungu ni nini ndani yako, wewe ni hekalu ya Mungu, unajua. Alafu unamwonyesha unajua umenunuliwa, mwili wako sio kwako tena. Mwili wako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ni kwa ajili ya mapenzi yake na ni kwa ajili ya ufalme wake ambao ni haki na furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Uanze kuongoza na Roho Mtakatifu. Utakuta ghafla baada ya wiki chache anakuja kanisani, anasema unajua nyumbani nilikuwa katika maombi, nilikuwa nasoma Biblia yangu, nilijisikia vibaya sana kuendelea kukaa na huyu mwanamke ambaye sio mke wangu. Nafikiri nahitaji kumuoa. Alafu wiki ya baada ya mwezi anavalisha pete pale kanisani. Wanaacha kukaa pamoja, anaenda kukaa na wengine katika kanisa wakati anasubiri siku ile. Au labda wanafunga tu harusi pale pale. Wanaanza kuishi vizuri. Alafu baada ya mwezi mmoja na nusu bado anaendelea na Roho Mtakatifu anamshuhudia, amejaa na Roho Mtakatifu, umemfundisha kunena kwa lugha. Okay, anaanza kulewa na Roho Mtakatifu, kujaa naye kila siku, kujaa na furaha Mungu. Ghafla anakuja anasema, unajua Peter, wiki moja imepita sijagusa pombe. Sikugusa, sijui nini kimetokea, lakini tamaa ya pombe imetokea. Nimekuta nina furaha sana, nina amani. Roho Mtakatifu ameponya nafsi yangu, sina ile wasiwasi tena kwa sababu ya kazi ya wasiwasi ambayo inaniendesha kunywa pombe. Nimekuta nimeacha. Alafu unamkuta baada ya muda anaanza sasa kushirikisha na wengine, anakualika wengine, kwa sababu bila wewe kusema okay, sasa umekuwa Mkristo, Biblia inasema nenda ufanye wanafunzi. Sheria. Yesu alisema nenda kafanya wanafunzi wa mataifa. Okay?
Kwa hiyo nenda wiki hii ushirikishe na watu 5. Sawa? Na uwalete kanisani. Unakuta bila kujitahidi, anaanza tu, watu wanaanza kutambua huyu mtu amebadilika. Alafu anaanza kuwajibu, unajua sielewi nini kinatokea, hawa watu wanashirikisha kuhusu huyu Yesu, nimempokea, amekuwa kiongozi wangu, alafu Roho wa Mungu amenijaza, sasa nakuta maisha yangu inabadilika. Ghafla napenda watu, sina hasira na nini. Hata mimi bado sijaelewa, sijui nini kimetokea, lakini njoo na mimi nitakupeleka kwa mtu ambaye anaweza kukueleza vizuri. Alafu ghafla unapata amekuwa mwinjilisti. Sawa? Inawezekana hii. Inawezekana sana. Sisi tunaharibu vitu kwa kuweka mizigo juu ya wengine. Tutasoma baadaye Paulo anaongea hawa watu wanaweka sheria juu yenu, lakini wao hawatii sheria. Sasa uwe na unyenyekevu na kuelewa kwamba kama Roho Mtakatifu asingetawala katika maisha yako, wewe ungekuwa mwenye dhambi mbaya kuliko wengine wote. Sawa? Ukielewa jambo hili, unakuta wengine una huruma sana na udhaifu wao, na utawarejesha kwa roho wa upole. Wagalatia 6:1. Tutasoma sasa hivi. Kwa sababu una ufunuo huu. Amen. Tumeelewa jambo hili? Usimwambie mtu ukifanya 1 2 3 Mungu atakupenda zaidi, au utampendeza Mungu zaidi na atajibu maombi yako. Mambo kama haya lazima tuyaache kabisa. Mungu tayari yuko pale kama anataka kuwajaza maisha ya kila mtu na mema. Ni sisi tu ambao tunahitaji kumtazama yeye bila utaji, ili tumuone jinsi alivyo na kubadilishwa naye na kumfanana yeye, na atatujaza. Okay, mstari wa tumefika wapi? Nusu saa tumepita mistari miwili. Jamani, sijui kama tutamaliza leo. Sikilizeni, mimi Paulo nawaambieni kwamba kama mkikubali, hii tumeshaisoma. Mstari wa 4. Ninyi mnaotafuta kuhesabiwa haki kwa njia ya sheria, mmetengwa na Kristo. Umetengwa na Kristo, mko mbali na neema ya Mungu. Na jamani, nataka kutaja hapa neema ya Mungu ni uwezo wake, ni nguvu yake kwa kukuwezesha kudhihirisha kile ambacho ameweka ndani yako. Neema ya Mungu ni ule uwezo wa kufanya kuwa mwana wa Mungu na kuishi kama mwana wa Mungu. Sawa? Kwa mtu ambaye anasema naweza kuzini, naweza kufanya chochote, neema ya Mungu inatosha, amenisamehe, yule mtu haelewi neema. Sawa? Neema ni ile nguvu ambayo inaingia ndani yako na inakubadilisha. Sawa? Yule mtu hayuko katika neema, hayuko katika imani, yuko katika, sijui kwa Kiswahili kusemaje, presumption. Presumptuous. Yuko katika kiburi na kufikiri, Mungu ananidai kitu fulani. Haijalishi ninachokifanya, Mungu ana yule mtu hana ufunuo. Hana ufunuo wa Injili. So ukiwa na ufunuo wa Injili, unaelewa umefia dhambi. Hauwezi kuendelea kuishi katika dhambi. Sio kwa sababu upo sheria, ni kwa sababu wewe umebadilika. Sawa? Na hii ni fake grace. Ni grace ambayo ni fake. Sio sahihi, sio kweli. Sawa? Na labda utasikia baadhi ya watu wa theolojia wanasema hyper grace. Hyper grace ni neema nyingi sana ambao too much, ni zaidi mpaka ni hatari. Okay, hyper grace haipo. Hamna neema ya, haiwezekani kwa mtu kumpa neema ambayo itamharibu. Neema mno ambayo itamharibu. Sawa? Kama unampa mtu neema ya kweli katika ufunuo na katika Roho Mtakatifu, inambadilisha. Inambadilisha yule mtu.
Mstari wa 5. Kwa maana kama mnataka kuhesabiwa haki, kama unataka kuboresha haki yako kuwa haki zaidi. Sawa? Tasema hivi. Unataka kuwa haki zaidi? Unataka kuwa haki zaidi kuliko ulivyo sasa hivi? Ulisema ndio? You want to be more righteous than you are right now. I'll say it in English because you know English. Do you want to make yourself more righteous than you are?
Already I'm righteous enough.
Okay, there you go. Kama unataka kujifanya kuwa mwenye haki zaidi, maana yake unasema Yesu haitoshi.
Okay.
Yesu na msalaba na damu yake haikutoshi kunifanya mimi haki. Lazima mimi pia niongeze kitu fulani. Umeingia katika kiburi, umeingia katika kutokubali na salaba, na Kristo amekuwa hana faida kwako. Sawa? Kama unafikiri unaweza kuwa mwenye haki zaidi, umedanganywa. Tayari uko una haki ya Mungu. Kuna haki ambayo ni nzuri zaidi kuliko haki ya Mungu. Kwa hiyo bora sisi tupokee tu, tuamini tu, na tuanze kudhihirisha kile ambacho kipo ndani yetu. Mstari wa 5, kwa maana kwa njia ya Roho, kwa imani tunangojea kwa shauku tumaini la haki. Sawa? Sasa hii tuisome kwa umakini kwa sababu kuna watu hawaelewi hii. Kwa maana kwa njia ya Roho, kwa hiyo kuna njia ya sheria na mwili, kuna njia wa sheria, kuna njia wa Roho kwa imani, tunangojea kwa shauku. Angalia Biblia yako, tunaongojea nini? Tunaongojea wa shauku. Sema?
Kwa
Tumaini la haki. So, sasa kuna watu hapa wanasema, unaona hatujafanywa haki bado, tunaongojea, tunasubiri kwa shauku tumaini la haki, tunasubiri tufanywe haki. Umeelewa? Sasa hapo tunahitaji kutumia funguo zetu. Kwanza tunahitaji kuangalia muktadha, tumeshaangalia. Tunahitaji kuangalia Biblia mzima inasema nini. Kuna mistari mingi sana ambayo inasema wewe tayari ni haki. Warumi 5:17 inasema haki ni zawadi, sio tumaini ambayo tunasubiri haki. Kwa hiyo hapa hii maana yake nini? Kuongoja tumaini la haki maana yake nini? Kwenye kianuni hii inaonekana vizuri sana, katika utafsiri wa Kiingereza na Kiswahili haionekani vizuri. Lakini tunaongojea kwa shauku tumaini la haki. Kwa hiyo tumaini ni la haki. Kwa hiyo haki hii ni tumaini, na haki ana tumaini. Sawa? Sisi tumeshapokea haki. Umefanywa haki. Na ile haki ina tumaini pia. Na tunaongojea ile tumaini. Sio tunaongojea tumaini la kufanywa haki, tumeshafanywa haki. Tunaongojea tumaini la haki. Umeelewa? Tupo pamoja? Kama haujaelewa useme, nitaeleza tena.
Nangojea ni nini sisi?
Ngojea is to wait for. We eagerly await. It says we eagerly await the hope of righteousness.
Okay.
And I'm saying we're not waiting for the hope of being made righteous. We've been made righteous in Christ.
Already.
We're waiting for the hope that righteousness in Christ has.
Yeah.
Okay?
Okay.
Kwa hiyo tumaini la haki, kwa mfano, ni kwa sababu nimefanya haki, siku moja nikifa nitakuwa na Mungu mbinguni milele. Kwa mfano, tumaini la haki. Hii bado hajafika, naongojea. Sawa? Tumaini la haki ni kwa sababu nimefanya haki, maisha yangu na familia yangu na mazingira yangu itabadilika kufanana na ufalme wa Mungu. Hii bado naongojea, sio kwa kufanywa haki, lakini naongojea kwa sababu nimefanywa haki, kuna tumaini pale. Tumeelewa? Tupo pamoja mstari huu? Okay? Umeona lazima tunaposoma Biblia tusome makini. Kwa sababu unaweza kusoma hii na kufikiri tunaongoja kufanywa haki. Halafu umeshaweka Yesu pembeni. Sawa? Bwana asifiwe. Lakini kuna watu ambao watachukua mstari kama huu na wataanza kufundisha kitu kingine.
Mstari wa 6, kwa maana ndani ya Kristo Yesu kutahiriwa na kutotahiriwa, au hapa unaweza kuweka sheria yoyote hakuleti tofauti, bali lililo muhimu ni imani itendayo kazi kwa njia ya upendo. Kwa sasa nini itafanya kazi? Imani wetu inafanya kazi. Mimi ninapokaa, ninapoenda mbele ya Mungu katika maombi, nasema asante Yesu, naamini wewe uko ndani yangu. Asante Yesu, umeniokoa kutoka tamaa mbaya yote. Asante wewe umeniweka safi, umenijaza na neema yako, umenijaza na uwezo wako. Wewe sasa kwa kusikia, kwa sababu unasikia sauti yako, imani hukuja kwa kusikia. Unataja ukweli wa Mungu wakati unaomba, wakati unasoma neno, wakati unasikiliza neno. Imani yako inaongezeka. Ile imani sasa inatenda kazi. Sawa? Ile imani, maana yake imani nini? Imani ni kutegemea, to trust. Kumwamini Yesu, kumwamini Roho, njia wa Roho kwa imani ni kumwamini Roho Mtakatifu, kumtegemea yeye. Sio kwa ajili ya kwenda mbinguni siku moja. Tunamtegemea leo kuishi maisha ya haki, kuishi katika furaha na amani na upendo. Sawa? Halafu imani inafanya kazi kupitia nini? Tumesoma pale, angalia Biblia yako, mstari wa 6. Bali lililo muhimu ni imani itendayo kazi kwa njia ya upendo. Sawa? Kwa imani yetu ikiwekwa katika mazingira ya upendo inafanya kazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani na upendo unafanya kazi pamoja. Unasema unataka kwa mfano kuponya wagonjwa, unataka kuona imani kubwa, utafute Mungu sana kwa upendo wake, upende wagonjwa. Ukitaka kuona watu wa nchi fulani au kabila fulani kuokoka, uwapende sana hawa watu. Imani itatenda kazi katika hiyo upendo kwa kuleta matunda. Ukiwa na huduma ya watoto, upate upendo kubwa sana wana watoto. Ukienda kwa watoto kuwafundisha, kuwasaidia na hauna upendo, imani yako haiwezi kufanya kazi pale. Amen. Tupo pamoja. Paulo anatupa siri hapa ambayo ni nzuri sana. Mstari wa 7. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri. Ni nani aliyewazia msitii kweli? Kujaribu kutii sheria kwa ajili ya haki ni kutotii kweli. Sawa? Kumwamini Yesu na kujitoa kwake kama silaha ya instruments of righteousness, kama vyombo vya haki, ni kumwamini yeye, ni kutii kweli. Mstari wa 8, ushawishi wa namna hiyo haukutokana na yule anayewaita. Mstari wa 9, chachu kidogo huchachua donge zima. Nina hakika katika Bwana kwamba hamtakuwa na msimamo mwingine. Mtu anayewachanganya anastahili adhabu hata awe nani. Tumeelewa? Chachu kidogo huchachua donge zima. Hawa Wagalatia walikuwa wanakimbia vizuri sana katika neema, katika imani, kwa njia ya Roho. Halafu chachu kidogo imeingia, sheria kidogo, kukubali na mambo haya ya mfumo wa sheria. Na hii ukiruhusu iishi pale itaharibu donge mzima. Ndio maana Paulo anasema kwa wazi na kwa nguvu sana, tusitoke kwenye ukweli, tusitoke kwenye injili sahihi. Amen. So unaona madhehebu mzima zinaharibika katika neema ya Mungu kwa sababu wanaingiza kidogo chachu, kidogo chachu. Alafu ile chachu inaongezeka. Wanaanza mwisho wa siku wanakuta wanasema uhuru lakini wanahubiri sheria na utumwa. Sawa. Tupo pamoja?
Yeah.
Mtu anayewachanganya anastahili adhabu. Mstari wa 11. Lakini ndugu zangu, kama mimi bado ninahubiri kuhusu kutahiriwa, kwa nini bado ninateswa? Katika hiyo hali basi kwazo la msalaba limeondolewa. Laiti hao wanaowavuruga wangejihasi wao wenyewe. Amen. Sasa Paulo anasema kama mimi bado nahubiri sheria tohara, kwa nini nateswa? Unajua popote alipoenda mara nyingi sana ni Wayahudi ambao walianza kumtesa. Sawa? Wayahudi walianza kusababisha vuruga na kumpiga kwa sababu ya kikwazo la kuambia sio kwa njia ya sheria, ni kwa njia ya imani katika Kristo. Kwa wanasema umeona hata mimi napigwa kwa ajili ya injili hii. Alafu mstari wa 12, laiti hao wanaowavuruga mwangejihasi wao wenyewe. Sawa? Anatania kidogo hapa, anasema kama wanataka kufanya tohara basi wakate yote. Sawa? Kama inakupendeza kwa Mungu kutahiriwa, basi itampendeza Mungu zaidi kukata yote. Kujihasi. Amen. Yeah. Mstari wa 13. Ndugu zangu, ninyi kama fungua Biblia yako, tuangalie Biblia pamoja, sawa? Nataka wote tuwe pamoja wakati tunasoma. Kwa sababu kweli tunapita kidogo haraka, itasaidia kama wote tunaangalia. Mstari wa 13, Wagalatia 5:13. Ndugu zangu, ninyi mliitwa ili mwe huru. Hivyo msitumie uhuru wenu kama fursa ya kufuata tamaa za mwili, bali tumikianeni ninyi kwa ninyi kwa upendo. Kwa maana sheria yote hukamilika katika amri moja, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama mkiumana na kutafunana, angalieni msije mkaangamizana. Bwana asifiwe. Tumeelewa hii? Anasema mliwekwa huru, mliitwa ili mwe huru. Hivyo usitumie uhuru wenu kama fursa. Sawa? Kwa sababu kuna baadhi ya watu watasema, niko huru kufanya chochote. Fursa. Fursa. Usitumie kama fursa ya kufuata tamaa za mwili. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu mwili wako imesulubiwa. Mwili wako imekupeleka katika kifo. Kwa nini unataka kurudi katika kifo? Kuna njia moja tu kubaki huru. Sawa, anaeleza hapa. Umewekwa huru, lakini usitumie kama fursa kwa tamaa za mwili, bali tumikianeni ninyi kwa ninyi kwa upendo. Kwa maana sheria yote hukamilika katika amri moja, mpende jirani yako kama nafsi yako. Amen. Kutii sheria haikusababisha kupenda. Upendo ni nani? Upendo ni Mungu. Upendo pia ni tunda la Roho Mtakatifu, ni tunda lake. Nakwambia hakuna upendo wa kweli bila Mungu, bila Roho Mtakatifu kuzaa hiyo mtunda ndani ya mtu. Sawa? Kwa hiyo wakati tunajana Roho, tunaanza kuishi kwa njia ya Roho kwa imani, Roho Mtakatifu anaanza kuzaa tunda ndani yetu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni pendo, Mungu ni pendo. Na anatupa asili ya umungu, inasema katika Petro. Kwa anatupa asili yake ya upendo na tunaanza kupenda. Kwa lengo letu sasa inakuwa kitu kimoja tu. Lengo letu tunapoamka asubuhi, tunamshukuru Mungu, tunatazama upendo wake na tunarudisha upendo yake kwa wengine. Sawa? Na Biblia ni wazi sana. Hauna uwezo kupenda peke yako. Yohana 4, waraka wa Yohana wa kwanza 4 inasema love sio nyinyi mmependa kwanza, lakini yeye amewapenda kwanza. Sawa? Kwa hiyo njia ya kutimiza sheria yote. Umeuliza tupo chini ya sheria? Hatupo chini ya sheria, lakini tutaitimiza yote. Kwa sababu tumebadilishwa na nafsi yetu na asili yetu sasa ni upendo. Na tukimruhusu Roho Mtakatifu atuongoze, atatuleta katika upendo na tutakumaa katika upendo. Sawa? Na katika upendo sheria yote itatimizwa. Amen. Sasa anasema hapa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kwanza unapenda jirani yako au kwanza unapenda nafsi yako?
Anasema penda jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kwanza unahitaji kupenda nini? Halafu hii itatiririka kupenda wengine. Okay? Kwa kwanza shida ya, sikiliza nitawaambia tu. Mtu ambaye hatembei na upendo, tatizo yake hajui upendo wa Mungu na hajipendi. Sawa? Ukielewa ufunuo huu utakuwa mtu mwenye huruma sana. Sa mtu akianza kufanya vibaya na wewe au hana upendo kwako, unaanza kupata huruma. Kama huyu angejipenda, kama huyu angejua upendo wa Mungu kwa ajili yake, asingefanya hivyo. Na ghafla hautegemei upendo kutoka wengine. Unakuta wengine ambao hawana upendo wanakosa kujua upendo wa Mungu. Lakini upendo wa Mungu unaishi ndani yako. Kwa wewe unaweza kuwaonyesha kudhihirisha upendo wa Mungu kwao. Kwa mtiririko wa kutembea kwa imani kwa Roho ni hii. Unamtazama Mungu, unamtazama yeye, unamtazama Yesu Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Unapata ufunuo wa upendo wake. Unakuta amekufa msalabani kwa ajili yangu. Ameninunua, anataka kukaa ndani yangu. Angeweza kuishi popote ulimwenguni, angeweza kujenga hekalu kubwa sana nzuri sana kwa ajili yake kukaa. Amechagua kukaa ndani yangu. Amenifanya mimi kuwa hekalu yake. Ananipenda sana. Alafu unaanza kujiuliza sasa, kwa nini Mungu ananipenda sana? Kwa nini Mungu ananipenda sana? Alafu Mungu anaanza kukufundisha, anaanza kukuonyesha nakupenda sana kwa sababu wewe nimekuumba wewe kwa mikono wangu. Kwa sababu wewe wakati nakuangalia Deus naona sura yangu. Umeumba katika sura yangu na uso wangu. Nakupenda sana kwa sababu wakati nakuangalia sioni makosa yako, naona potential yako. Naona wewe ni nani katika Kristo. Nakupenda sana kwa sababu mimi nimekuumba kwa ajili ya kusudi yangu, kwa ajili ya kunifurahisha, kwa ajili ya furaha. Nimekuumba kwa sababu inanifurahisha kukuumba. Sisi chanzo yetu ni upendo wake. Mungu alikuwa na upendo mno mpaka alisema lazima niumbe kitu fulani. Ili kwa sababu upendo wako inafurika pale. Anahitaji kuumba kitu fulani ili niipende. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alituumba sisi ili aweze sasa kutuonyesha upendo wake mpaka salabani. Sawa? We are the objects of his love. Sisi kusudi letu ni kuwa vyombo vya kupokea upendo wake. Kwa unaanza kupata ufunuo kwamba Mungu hakuoni kwa njia ya kama wengine wanavyokuona. Yeye sio kama baba yako, mama yako, majirani yako, watu kwenye maisha yako, mke wako, mume wako. Yeye anakuona jinsi ulivyo, jinsi alivyokuumba. Ndio dhambi imejaribu kukubadilisha, lakini yeye bado anaona thamani yako. Anajua akikusafisha tu utapendeza. Si ndio? Wewe ukiwa na shilingi 10,000 ukiangusha katika matope unaacha tu, unasema hii haina thamani tena. Hapana, unachukua unasafisha. Si ndio? Hivyo hivyo Mungu anaona thamani yetu. Anaona sisi ni wenye thamani sana, mpaka anasema ni faida mimi nitoa damu yangu kwa ajili yenu. Na ukipata ufunuo huu kwamba Mungu jinsi anavyokupenda wewe na unatubu, maana yake unaamini ukweli wake, unaanza kujitazama kwa njia yake, unaanza kujipenda. Unaamka asubuhi unasema, unapita kwenye kioo unaona, nakuona wewe mwana wa Mungu, nuru wa dunia, nuru wa dunia. Wewe hekalu safi, wow, hekalu safi. Nachekesha kidogo lakini kweli utaanza kujipenda. Sawa? Utaanza kujipenda. Na ukishaanza kupenda nafsi yako utaweza kutii sheria hii. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Okay? Unajaa na upendo kwa ajili yako. Unajua saa yote katika ndoa yangu nimeshakuta saa yote nikianza kuwa mimi nikiwa katika hali mbaya niko critical. Critical ni nini? Naona makosa sana. Naanza kuonyesha makosa.
Lawama.
Lauma.
Lawama.
Lawama. Okay.
Kukosoa.
Kukosoa. Sawa. Kwa mimi katika ndoa yangu nimeshatambua zamani.
Nikianza kuona makosa katika mke wangu sana na kusema, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini hakufanya moja mbili? Saa zote nikikaa tu na kutafakari na kwenda kwa Roho Mtakatifu, ninakuta kweli sina shida na yeye, nina shida na mimi. Kwa kweli ninajisikia vibaya kwa sababu labda nimefeli sehemu fulani katika kazi fulani, au kwa sababu nimekosa kitu fulani. Mara nyingi saa zote ninakuta kwa kweli ninajihukumu, na kama kuna hukumu ndani yangu ni rahisi zaidi kuweka hiyo hukumu kwenye juu ya mtu mwingine na kuanza kuonyesha kosa la mtu mwingine kuliko kukaa na Roho Mtakatifu katika unyenyekevu na kusema, oh, kweli nimekosa hapa, nahitaji kubadilika, kutubu. Umefahamu? Mtu ambao anaona makosa sana katika watu wengine ni mtu ambao anajihukumu sana. Kama angetulia tu, angekaa na Roho Mtakatifu, angekuta kweli amejaa hatia, hajisikii vizuri mwenyewe kuhusu maisha yake na matendo yake. Kwa sababu hajisikii vizuri na hapendi nafsi yake, anaanza kuwa critical kwa wengine. Sawa? Kwa hiyo inasaidia kuelewa jambo hili. Na kama mtu hapendi nafsi yake ni kwa sababu ama hana ufunuo wa Injili au amesahau Injili. Sawa? Amesahau. Mstari wa 15, kama mkiumana na kutafunana, angalieni msije mkaangamizana. Sawa? Kama hakuna upendo, kama unatumia uhuru wako kwa fursa, kwa tamaa zako za mwili, kwa kutafuta yako mwenyewe, mtauana, mtaharibiana. Sawa? So labda wewe unatamani mwanamke na mwenzako pia anatamani mwanamke yule yule, wote wawili mna tamaa ya mwili, mtapigana, mnaoana. Labda mtu mmoja anatamani kazi fulani na mwingine pia anatamani, na kama yule mwingine anapata, anahusuda sana, anaenda kwa mchawi, anamdhani. Unafahamu? Shida ni tukiruhusu tamaa ya mwili yetu, tamaa ya ubinafsi yetu kuishi, inasababisha watu wote kuangamizana. Amen. Tupo pamoja mpaka sasa? Okay. Wagalatia 5:16. Fungua Biblia yako. Kwa hiyo nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na Roho, naye Roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili. Roho na mwili hupingana, na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini kama mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria. Kwa hizi mistari mitatu tuangalie sasa. Kwa hiyo nasema mkiendeni, kwa sababu mnaenda kwa Roho, enendeni kwa Roho, hamtotimiza kamwe tamaa za mwili. Sawa? Kama unaendelea katika njia hii, kumtegemea Roho Mtakatifu, kumtazama Yesu, kuruhusu upendo wake kutiririka ndani yako na kumwamini, kumtegemea Roho Mtakatifu kuzaa matunda mazuri. Hapa katika mstari fupi Paulo anakupa suluhisho kwa dhambi zote katika maisha yako. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Basi. Sawa? Hiyo sasa ni suluhisho wetu. Kutotawaliwa na tamaa za mwili yetu. Sawa? Kwa hiyo kazi yetu, tuna kazi hapo. Kazi yetu ni kutengeneza nafasi na kurudisha akili yetu na mtazamo wetu kwa Yesu na kwa Injili saa zote. Sawa? Hiyo ni kazi yetu, kumtazama yeye. Amen. Kama Petro alipotembea juu ya maji, wakati alimtazama Yesu alikuwa salama. Wakati alianza kutazama mazingira yake na uwezo wake, puf, ameshanguka. Sawa? Kwa kazi yetu kwa kweli ni rahisi, lakini ni ngumu kwa sababu shetani na dunia na kila roho chafu Anapiga vita kwa ajili ya kuchukua macho yako na kuondoa, tusimtazame Yesu, tutazame kitu kingine. Sawa? Na sijui kwa nini wakati nasema tumtazame Yesu naangalia hivi. Bora nifanye hivi, tumtazame Yesu. Sawa? Okay. Umtazame Yesu, ukiendelea kumtazama Yesu. Unaona hata mimi bado sina ufunuo nzuri. Bado nafikiri Mungu ni Yesu yuko pale. Wakati yuko hapa. Amen. So hii ni ile siri ambayo imefunuliwa, ambayo Paulo aliteswa kwa ajili ya hiyo siri. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Wakorintho wa kwanza 21, sio Wakorintho wa kwanza, Kolosai 1, Kolosai 1:23 nafikiri. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Sawa? Unataka utukufu? Mtazama Yesu ndani yako. Sawa? Amen. Unapoenda sehemu ambayo kuna giza unasema, Yesu amefika. Amen. Kristo amefika. Mstari wa 17, kwa maana mwili hatamani yale yaliyo kinyume na roho, naye roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili. Roho na mwili hupingana na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka. Sasa kwenye Biblia mara nyingi inatumia hiyo neno mwili, na katika sehemu moja sisi ni mwili wa Kristo. Hii sio jambo mbaya. Sisi tuna mwili, mwili wetu ni hekalu ya Mungu. Sawa? Hapa anapoongea kuhusu mwili haongei kuhusu hii nyama yetu. Nyama yetu ni takatifu. Sawa? Hii hapa, hiyo mkono ni takatifu. Okay? Hiyo kichwa takatifu kwa sababu ni hekalu ya Mungu. Okay? Kila ambacho ni hekalu ya Mungu ni takatifu. Tunakubali? Kwa hapa anapoongea kuhusu mwili tunahitaji kuangalia muktadha kuelewa anamaanisha nini. Sasa kuna watu wa Kristo wengi ambao wanasema, unajua wakati tupo kwenye mwili lazima tufanye dhambi mpaka tunakufa. Kwa sababu wanasoma kitu hichi wanaona, kwa maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na roho. Na wanaanza kuamini kwamba mwili wao ni chafu na inaharibu kila kitu. Na hii ni mafundisho kubwa sana katika asilimia kubwa ya makanisa na Ukristo, madhehebu mengi wanafundisha mwili ina matatizo. Unajua kaka, unajua Peter, mpaka unakufa utakuwa na vita na dhambi, kwa sababu dhambi inaisha katika mwili wako na mwili wako ina tamaa mbaya. Kwa suluhisho yako ni kufa. Sawa? Kusema hii ni kutoelewa Biblia. Okay? Kwa hiyo mwili sio jambo mbaya. Katika muktadha haya tunahitaji kuelewa anaongea kuhusu nini. Sawa? Kwa tusome mstari wa 17 kwa umakini. Kwa maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na roho, naye roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili. Kwa hiyo njia ya roho ni kinyume kabisa na njia ya mwili. Okay? Roho na mwili hupingana na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mtakayo. Lakini kama mkiongozwa na roho hamko chini ya sheria. Kwa hiyo hapa anaongea kuhusu nini wakati anasema mwili? Asante. Mnaona tukisoma muktadha anaongea kuhusu ile kutegemea mwili kwa njia ya sheria. Tumeelewa? Tupo pamoja? Kwa sababu kuna Wakristo wengi wanafundisha kwamba hali ya Mkristo ni kawaida. Hali kawaida ya Kristo ni hii: roho na mwili hupingana, na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka. Kuna mfano ambao imeenea sana duniani, labda imefika mpaka hapa pia, ambao inasema ndani yetu kuna vita. Ni kama vita vya mbwa mbili. Sawa, kuna mbwa mweupe na mbwa mweusi. Na wanapigana. Mmoja anasema kuna malaika nzuri hapa na malaika na nini? Shetani mbaya hapa, ndani yako vita. Okay? Kuna mbwa mbili, mbwa mweupe na mbwa mweusi. Na ukimlisha sana mbwa mweupe atamshinda mbwa mweusi. Ukimlisha sana mbwa mweusi atamshinda. Okay? Na watu wanaanza kuamini kwamba ndani yetu kuna asili mbili. Kuna asili ya dhambi, asili ya roho. Na siku moja Kristo anashinda, siku nyingine mwili anashinda. Sawa? Okay. Hiyo ni kweli kama uko chini ya sheria. Okay? Kwa sababu muktadha hapa anaongea kuhusu kuwa chini ya sheria. Na labda siku nyingine tutachimba sana katika Warumi 7. Warumi 7. Warumi 7 inaeleza kwa ndani sana hiyo hali ya kuwa mtumwa wa sheria ya dhambi na mauti, chini ya sheria. Sawa? Na Paulo kabla ya hajaokoka alikuwa anateswa, anasema kwa nia yangu naona sheria ya Mungu nataka kuitimiza, lakini nakuta ndani yangu kuna nguvu nyingine ambayo inanipeleka nani, halafu anasema nani ataniokoa kutoka hali hiyo? Hali hiyo ya kugawanyika. Sawa? Halafu anasema ahimidiwe Kristo Yesu ambaye ametuokoa. Sawa? Okay? Ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Umekuwa kiumbe kipya. Hakuna asili ya dhambi ndani yako. Hakuna asili ya dhambi ndani yako. Hakuna asili ya dhambi ndani yako. Kama wewe ni mali ya Kristo, hakuna dhambi anayoishi ndani yako. Hakuna nguvu ya dhambi anayoishi ndani yako kama umeokoka. Haipo. Sawa? Mafundisho ya uongo. Sawa? Ndio maana unakuta watu ambao wanajitahidi sana na wanafanikiwa tu kuboresha nje, lakini ndani bado wamejaa dhambi. Ilikuwa hali yangu kwa muda mrefu. Nilitamani kuwa mema na nje nilikuwa mema sana. Nilihubiri kwa watu, nilijua neno la Mungu sana, nilikuwa kwa nje nilionyesha kama kuwa mtu mzuri. Lakini nilipokaa na Mungu niliona ndani yangu hamna upendo kabisa. Nilikuwa na wivu, nilikuwa na husuda, nilikuwa na chuki, nilikuwa na lakini kwa sababu nilikuwa mtu mwenye dini nzuri, mtoto wa mchungaji, nimejifunza vizuri sana kutodhihirisha mambo haya mabaya. Lakini nilipopata ufunuo kwamba kumbe nimekufa na Yesu na Mungu ananipenda kwa namna hii na ameweka roho wake ndani yangu, nilianza kila siku kwa masaa mawili matatu kujihubiria maneno haya ambayo unasema na nyinyi sasa, kwamba wewe ni haki ya Mungu, wewe unapendwa, wewe ni umejaa na upendo. Kila mtu ukimwona unamwona Kristo ndani yake na unampenda. Nilianza kuhubiri ukweli kwangu mpaka niliamini, na nilikuta ghafla tamaa zote mbaya zimetoweka. Kwa sababu hazikuwa tamaa zangu, zilikuwa zimeamshwa na sheria na kutoelewa na uhuru wangu katika Kristo na kutoelewa kwamba Kristo anaishi ndani yangu. Hiyo ni msingi wa utambulisho. Ukiamini kwamba mtu wa kale bado ni wewe, yule ambao amefariki pale msalabani. Kama bado una identify, unajitambulisha kama huyu mtu, utaishi kama yule mtu. Lakini ukielewa kama umekufa, inapoteza nguvu, utaanza kuishi kama Yesu. Amen. Lakini kama mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Na hii hapa tena haijatafsiriwa vizuri sana. Hiyo kama mkiongozwa na Roho Mtakatifu, kuna utafsiri nzuri zaidi ambao tena ni neno la Greek ambayo inaweza kutafsiriwa kwa njia mbili. Nimeichunguza kidogo, lakini nimekuta ile utafsiri nyingine ni nzuri zaidi ambayo inasema kwa sababu. Okay? Kwa sababu mnaongozwa na Roho Mtakatifu hamko chini ya sheria. Sawa? Sio kwamba mkiongozwa, kama mkiongozwa na Roho Mtakatifu hamko chini ya sheria. Kwa sababu labda kesho ukitoka pale na kwa dakika 5 haongozwa na Roho Mtakatifu, haimaanishi kwamba uko chini ya sheria sasa. Umeelewa? Ni kwa sababu mnaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu mko kwenye njia hii, kwa sababu mmeokoka, hamko chini ya sheria. Amen. Okay. Sawa, mstari wa 19. Basi matendo ya mwili chini ya sheria Ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Sawa? Kwa hiyo hiyo mwili chini ya sheria, hiyo mwili wa dhambi ambao imekufa ndani ya Kristo, ambao inapata nguvu yake katika sheria. Unajua imeandikwa kwenye Biblia kwamba nguvu ya dhambi ni sheria. Sawa. Kwa hiyo hii mwili ambayo inazaa mambo haya inapata nguvu yake katika sheria. Uasherati. Kwa hiyo mambo haya nafikiri tunaelewa mambo haya yote. Lakini pia angalia hapa. Sio haikusema tu uasherati, kuabudu sanamu, uchawi, na mambo haya. Anataja pia hasira, wivu, uadui, faraka, fitina, husuda. Mambo haya yote ni hali ya ndani ambayo labda haionekani kwa haraka. Mtu anaweza kuficha kwa muda. Halafu mstari wa 21, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo, na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu. Sawa? Hii maana yake nini sasa? Kama wewe ni Mkristo, umezaliwa upya, halafu unakuta siku moja una hasira nyingi, sasa ukifa pale hautaenda mbinguni. Inamaanisha hii? Kwa nini unasema hapana? Kwa nini unasema hapana? Inasema hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mimi ninavyofahamu pale kwamba yaani kama ukitegemea sheria yenyewe ilivyo kwa jinsi unavyohitaji kutimiliza, hauwezi kama binadamu. Uhitaji wa sheria kwa sisi hatuwezi, na kwa sababu hatuwezi, maana yake hatuwezi kurithi ufalme wa Mungu kama tukitegemea sheria.
Yeah. So muktadha, asante. Muktadha ni matendo ya mwili katika sheria.
Ndio.
Okay? Lakini pia pale inaposema hawataurithi ufalme wa Mungu, watu wengi pale wanasema hawataurithi kwenda mbinguni siku moja. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni nini? Naomba jibu.
Amani,
Ndio.
furaha, na haki katika Roho Mtakatifu.
Amani, furaha, haki katika Roho Mtakatifu. Sawa. Kweli ukitenda mambo haya hautakuwa umejaa na furaha na amani na matendo ya haki katika Roho Mtakatifu. Sawa. Ulikuwa na jibu nyingine?
Ni sawa sawa.
Sasa ndio.
Amani.
Na mambo haya, matendo haya yote ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ufalme wa Mungu ni pale ambapo mapenzi yake yanatimia, yanatimizwa. Amen. Okay, tupo pamoja. Sawa, mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Katika mambo kama haya hakuna sheria. Wote walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake. Tuanze pale mstari wa 22. Lakini tunda la Roho. Kwanza nataka kuonyesha, ameonyesha njia hii ya mwili na sheria. Pale amesema matendo ya mwili. Moja ni matendo. Nyingine ni tunda. Sawa. Hii nimeshaieleza kwamba matendo ni jambo ambalo unajitahidi kuifanya kwa kusudi, unakusudia kufanya tendo fulani. Sawa. Tunda ni jambo ambalo inatoka kwa sababu ni asili yako. Kwa sababu mchungwa itazaa chungwa, mwembe utazaa embe, Mkristo atazaa matendo ya Kristo. Hekalu ya Roho Mtakatifu itazaa tunda ya Roho. Amen. Ukikaa ndani yake. Sasa ukichukua mti na hautampa Mti maji yoyote hatazaa tunda. Na Yesu alieleza jambo hili katika Yohana 12, 20, samahani, 15. Yohana 15, Yesu alisema ukikaa ndani yangu. Okay? Halafu anasema ukikaa katika upendo wangu utazaa matunda mengi. Kwa kazi yetu ni kukaa. Kazi yetu ni kuendelea katika njia hii ya kumtegemea Kristo ndani yetu, kumtazama yeye, kumshukuru yeye na kumtii yeye. Amen. Kinyume na mambo haya hakuna sheria. Nafikiri tunda la Roho tunaelewa upendo ni nini, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Sasa kiasi ni neno, hiyo tunda ni nzuri sana. Haikutafsiriwa vizuri sana. Ile neno kiasi ni mastery, utaalamu, mastery, okay? Au utawala, labda utawala ni neno nzuri zaidi. Ile ni mwisho wa tunda la Roho zikikoma ni utawala wetu hapa duniani. Sawa? Utawala juu ya mwili wako na nafsi yako, na utawala juu ya dunia. Hiyo utawala pia, mamlaka na utawala upo katika Roho Mtakatifu. Amen. Tunakaribia mwisho wa Wagalatia 5 mstari wa 24. Wote walio wa Kristo, sema wote.
Wote.
Tumeelewa neno hili? Wote walio wa Kristo wame, sio wana, umefahamu? Wame usulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake. Tena kuna mafundisho kama hii ambao Wakristo wanafikiri kila siku lazima niamke na niue mwili wangu. Wanapiga vita na mwili wao. Ha, leo ninakusulubisha. Hapana. Wamesulubisha. Wamesulubisha. Wote walio wa Kristo. Wote walio wa Kristo wame tayari. Sawa? Umesulubisha mwili wako na tamaa zake. Hiyo ni mwili ambao inatawaliwa na sheria ile mwili, sio hiyo mwili, ni ile mwili wa dhambi. Wamesulubishwa wapi na lini? Umesulubisha mwili wako lini? Umeelewa? Okay. Wote walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili na shauku zake. Kwa hiyo wewe ni wa Kristo? Okay, kwa hiyo nauliza lini umesulubisha mwili wako?
Yesu alivyoniokoa.
Asante. Yesu alikuokoa miaka 2000 iliyopita pale msalabani. Ulikuwa ndani yake, na wewe ulipomwamini, ulipojiunga naye katika imani, pale pale mwili na tamaa zake. Sema na tamaa zake. Wamesulubishwa. Wamesulubiwa. Na kitu kama imesulubiwa haipo tena, imekufa. Sawa? Kwa hiyo wewe sasa ukianza kuhisi tamaa mbaya, sema tu hii sio mimi. Hii sio mimi, sijui labda ni roho chafu hapa anajaribu kunidanganya, labda ni sauti nyingine, labda ni kumbukumbu la jambo la zamani ambao ni jambo la kale, hii sio mimi. Alafu usiendelee kuitafakari na kuiangalia, uanze kumshukuru Yesu. Asante. Asante kama wewe, mimi sikuwa na uwezo kushinda dhambi yangu, lakini wewe pale msalabani umeshinda dhambi yangu yote na tamaa yangu mbaya. Asante kwa upendo wako, asante kama umeniweka huru. Alafu unaanza kumsifu yeye na kunena kwa lugha, na ile tamaa mbaya inabaki tu pale, imeshakufa, haina nguvu. Sawa? Na kama ni roho chafu, usianze kumkemea, roho chafu, acha. Okay? Hiyo ni njia nzuri sana. Njia nzuri sana kumshinda shetani, okay? Kama shetani anakuja, anakupa tamaa mbaya, utambue kwamba hii sio mimi, uanze kumshukuru Yesu na kumwabudu Yesu. Sawa? Uanze kumtazama, usimtazame shetani, uanze kumshukuru Yesu na kumwabudu yeye. Halafu shetani atasema, vipi nimempa tamaa mbaya, Ameanza kumwabudu Yesu. Sawa, nitajaribu tamaa nyingine. Anampa tamaa nyingine. Wewe una asante Yesu, umeniweka huru kutoka jambo hili. Hii sio mimi, asante kama wewe umeweka upendo ndani wangu. Asante kama mimi natamani uwepo wako, natamani mapenzi yako hapa duniani. Harakosetereshin. Sawa. Sasa shetani akija anakugusa, wewe unaingia katika kumshukuru Yesu na kujenga imani yako zaidi. Unafikiri shetani ataendelea kila siku kukugusa?
Sio kumpiga mchape.
Shetani ni mwerevu, sawa? Yeye hataki wewe umwabudu Yesu. Hataki wewe useme ukweli wa Injili. Kwa kama anakugusa na wewe unaanza kusema ukweli wa Injili na kumwabudu Yesu, kwa haraka atajifunza, okay, bora nisimguse huyu Mkristo. Amen. Halafu umeshashinda 90% ya vita vya rohoni. Sasa ile 10% ambayo imebaki ni kuvunja watawala wa angani na kutengeneza nafasi kwa ajili ya Injili na amani na ufalme wa Mungu. Amen. Sawa. Lakini Wakristo wengi wanapoteza muda nyingi sana katika kupigana na kitu ambayo imeshasulubiwa pale msalabani, okay? Usiingie katika vita ambayo tayari imeshashindwa. Utachoka. Utachoka. Pokea tu wokovu wako. Haya,
Nilikuwa na swali moja.
Karibu.
Fupi ya swali. Kweli imekuwa ni changamoto kwangu, hasa katika ile eneo la kupiga wakuu wa anga. Maana mimi nimekulia yale mazingira, tuliomba sana mambo ya kupiga wakuu wa anga. Leo tunapiga wakuu wa anga. Sasa akili zangu mimi mwanzo nilikuwa najua kabisa labda kama kule angani, ili anga ili kuna wakuu wa anga ambao ni mapepo, ambao hata tukitaka kufanya ibada lazima tuombe, tunavunja, tunapiga wakuu wa anga. Alafu mnaomba mpaka kwa sauti kabisa. Kuna wakati mwingine kulikuwa na mtumishi mmoja, yeye alikuwa anafundisha kwamba kuna umuhimu pia wa kuhubiri ile mikutano ile ya nje, na wanafunga na zile speaker, zile horn speakers zile, ili unapoomba ile sauti inavunja nini? Anga, inapiga wakuu wa anga. Sasa nafika wakati unaomba kupiga wakuu wa anga mpaka unachoka, mpaka na sauti inaisha, na mwili kabisa huu unachoka. Baadaye roho inaanza kuomboleza sasa ukishachoka. Ndio, labda unaweza kueleza kidogo katika elimu ya kuanga.
Sawa, Bwana asifiwe. Amen. Sawa. Mimi bado ni mwanafunzi wa jambo hili. Sawa. Mimi sio nabii ambao anaona kila kitu kinachoendelea angani. Nimeomba sana Mungu anipe macho kuona, kwa sababu nataka kuelewa kweli nini kinaendelea huko juu. Kwa hiyo namtafuta Mungu bado kwa ufunuo zaidi kuhusu jambo hili, kwa sababu tunajua vita vyetu sio kwa mwili na damu, bali ni kwa wakuu wa anga, ni kwa hawa mapepo wachafu na kadhalika. Sawa? Kwa hiyo wapo na tuna vita nao. Sawa. Sasa labda kuna baadhi ya mambo ambayo nimejifunza. Hapo katika mambo haya ya kiroho tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu sana. Kwanza ni hii. Hawa wakuu wa anga hawajali sauti yako. Hata mapepo madogo sana ambao watu bila kuelewa katika Biblia walienda kuwafukuza. Toka katika jina la yule Yesu ambao Paulo anahubiri. Nakumbuka hiyo wana wa Skeva. Wale mapepo hawa walikuwa roho chafu madogo madogo wa kawaida, sawa? Sio wakuu wa anga, sawa? Machafu madogo. Walisema nini? Paulo tunamfahamu, Yesu tunamfahamu, lakini wewe ni nani? Wanampiga.
Hao ni watu ambao waliingia katika vita bila uongozi wa Roho Mtakatifu, bila ufunuo, bila mamlaka. Tunajuaje kwamba hawakuwa na mamlaka? Kwa sababu walipigwa. Sawa? Kwa hiyo mamlaka ni ya nani? Yesu. Yesu ana mamlaka yote. Amepewa mamlaka yote. Kwa hiyo sisi wakati tunaingia katika vita vya roho, tunahitaji kuongoza naye na kuwa na nguvu yake. Nani amewahi kuona pepo ambao inatumia masaa mengi kwa kumtoa na sauti nyingi na kelele? Sawa? Nani amewahi kuona pepo ambao ametoka tu kwa neno moja? Sawa? Kwa hiyo hii ni katika vita vya roho ndogo. Mara nyingi tumeona wale ambao wanafunguliwa ni mamlaka ya Roho Mtakatifu ambayo inamtoa. Sawa? Wao hawakujui, hawamjui Yona, hawamjui Deus. Wanamjua Yesu Kristo na sauti yake. Kwa wewe unapounganisha sauti yako na sauti ya Yesu kwa imani na kwa ufunuo, unasema kile ambacho Roho Mtakatifu anasema, pale kuna nguvu na matokeo makubwa. Bila hii unaweza kutumia nguvu nyingi na muda nyingi na labda matokeo yatakuwepo, lakini kuna njia ambayo ni rahisi na muhimu zaidi. Kwa nafikiri ni sawa sawa katika vita vya anga, vya angani. Wapo hawa wafalme wapo, na lazima sisi tuwaondoe. Lazima tuondoe, na sio tu kuwaondoa. Ukiondoa kitu lazima kitu kingine ichukue nafasi yake. Sawa? Kwa hiyo kanisa ni wale walioitwa nje kwa kutawala. Ukiondoa lazima kanisa pia iwe tayari kuchukua nafasi yake na waanze kama wanabii wa kanisa kusimama pale na kutawala. Pointi moja. Pili, tusiingie katika vita ambayo Roho Mtakatifu hajatuongoza kuingia katika vita. Sawa? Daudi ambao mfano nzuri katika Biblia, Joshua pia ni nzuri. Wameahidiwa nchi ya ahadi. Walisema nchi itakuwa ya kwenu. Lakini walipoenda kwa mfano katika kijiji cha Ai, kijiji kidogo, walisema okay, labda hata wachache, wanajeshi wachache wanaweza kuwapiga. Waliingia bila kuomba, bila kumtafuta Mungu, waliingia walipigwa sana. Sawa? Lakini kwa njia nyingine pale Yeriko Mungu aliwapa mkakati, alisema okay, zunguke mara 7, ufanye hii, mfanye hii, moja mbili tatu, na waliona ushindi. Waliona ushindi. Nafikiri mfano nyingi sana katika Agano la Kale ni mfano kwa ajili yetu, kwa ajili ya vita vya roho. Sisi hatupigani na watu na Wafilisti na nini na nani, tunapigana na maroho. Lakini kama wale wafalme kama Daudi walivyomtafuta Yesu, walivyomtafuta Mungu, okay, sasa nifanye nini? Niende nikutane nao, nifanye amani nao, nipigane nao, nifanye nini? Na Mungu saa zote alimpa, okay, leo hii ufanye 1 2 3. Sasa ufanye nyingine. Kwa Gideon alisema okay, chukua watu 300 tu. Sawa? Uwazunguke, alafu chukua taa na vyombo na sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri vita vya angani inafanana na hiyo. Mungu ana wakati wake, anaelewa, sisi hatuelewi. Mpaka Mungu anatupa ufunuo. Sisi hatuelewi nini kinaendelea huko juu. Tunahitaji sana kuingia katika maombi kwanza, kupata mkakati wa Mungu, halafu tunasogea mbele, na pale kazi yetu itakuwa rahisi, kwa sababu tunafanya kwa ufunuo, tunafanya kwa mamlaka yake, tunafanya kwa uwezo wake, na yeye anatuongoza. Kwa mimi nakuta saa nyingine hata Zambia, nilikuwa Zambia muda si mrefu iliyopita, mimi nikafurahi tu, kusema kweli, nikafurahi sana kuwepo Zambia na kutokuwepo Zanzibar kidogo. Hapa mambo mengi saa zote WhatsApp na nini na kukimbia hapa, nikafurahi, okay, niko Zambia kidogo, utulivu, hamna mtu ananipigia simu. Nilifurahi tu kutofikiria huduma kidogo, kumtazama tu Yesu, kumpenda tu yeye, kumwabudu tu yeye. Kwa nilikuwepo pale na maabudu tu yeye, nampenda tu yeye. Halafu yeye alianza kubadilisha maombi yangu. Nikaanza kupiga kelele kwa ajili ya Zanzibar na kupiga vita. Na sio mimi niliwaza kwamba okay, sasa nitaenda kufanya kitu fulani. Roho Mtakatifu alianza kuongoza Maombi yangu. Na nafikiri Roho Mtakatifu anapojiunga na maombi yetu na anaongoza maombi yetu, kuna mamlaka pale, kwa sababu mamlaka ni ya Roho Mtakatifu. Sawa? Tumeelewa? Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi bado ni mwanafunzi katika mambo haya, lakini tunarudi tu pale katika nguzo yetu ya pili kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tusiingie vitani bila kufikiria. Hata juzi, nafikiri wiki ijayo Jumatatu nitashirikisha maono hii na nyinyi, lakini Mungu alianza kunijibu. Nilipata maono, alinipeleka juu ya nchi huu, alinionyesha baadhi ya mambo na pale niliona wanajeshi wengi wa malaika. Nilianza kusema, tuende, tuingie, tuanze vita. Alafu Roho Mtakatifu alisema na mimi subiri. Kwa hiyo nikaanza kumsikiliza Roho Mtakatifu na alisema bado usianze hiyo vita kwa sababu bado kuna, alafu alinipa mambo machache ambayo anataka kufanya kwanza kabla ya hiyo vita na ya kuondoa yule mfalme mkuu wa giza. Sawa? Kwa hiyo kama nilivyosema najifunza, lakini kama hujui nini cha kufanya, nena kwa lugha na mtazama Yesu na mwabudu yeye, na kama yeye anataka kukupeleka katika vita fulani au kitu fulani, atafanya. Sawa? Mara nyingi sana kwa sababu lengo letu ni kumtafuta yeye, kumtii yeye. Sawa? Alisema mimi nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa asante. Kwa hiyo kazi yetu ni kukaa ndani yake, kumwabudu yeye, kumtazama yeye, alafu yeye akiamsha ndani yetu. Kuna saa nyingine umewahi, nafikiri kila mtu amewahi kujisikia hii, inaamka ndani yako kama hasira ya kimungu. Halafu inatoka maombi ya nguvu ambao ni kwa ajili ya kuokoa mwenzako au ni kwa ajili ya kutoa mapepo. Sawa, hii sasa ni Roho Mtakatifu. Tunampa tu kinywa chetu na mwili wetu, halafu anakuja juu yetu na anafanya kazi yake. Mimi kitu nilichojifunza ni mkakati huu ambao nafikiri inaleta matunda zaidi. Lakini pia tunaona kwenye Biblia kwamba saa nyingine vita vinashindwa bila hata kupigana. Kuabudu, kusifu, kumtazama tu yeye, saa nyingine inaharibu wakuu angani zaidi kuliko oh, jina la Yesu nani. Sawa. Kwa sababu Mungu huketi juu ya sifa za watu wake. Na tunapomwabudu yeye, malaika wanakusanya. Unajua wakati watu wanamwabudu Yesu, malaika wapo sana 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 sana, na wanapokea kutoka pale, wanatumwa, wanaenda, wanapiga vita. Lakini pia kuna saa nyingine Mungu anatuongoza katika maombi na kufunga, na ana mikakati tofauti tofauti, lakini lazima tuongoze naye kwa kupiga vita vyake. Sisi ni wanajeshi, yeye ni mkuu wa wajeshi. Kwa tuongoze naye. Yeah. Amen.
Samahani, na mimi na swali moja. Amina, Bwana asifiwe. Swali langu mimi niko hapa kwenye kuenenda kwa Roho. Je, kuna uwezekano mtu akawa amejazwa Roho Mtakatifu lakini asienende kwa Roho? Nauliza hivyo kwa nini? Kwa sababu unaweza kukuta makanisani watu wananena kwa lugha sana, wanabubujika vizuri, lakini maisha yao hayana tunda la Roho. Sasa shida inakuwa wapi pale?
Swali nzuri. Swali nzuri. Okay. Kitu ambacho inazaa tunda ni kuongozwa na Roho, ambayo inamaanisha kumtii Roho. Sawa? Na sisi tuna nguvu. Mungu amefanya hivyo kwamba ametupa mamlaka juu ya mwili wetu kumzuia Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, usimzuie Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo inawezekana hii imewahi kutokea na mimi.
Najaa Roho, nimenena kwa lugha muda mrefu, nimejaa Roho mpaka nimeelewa katika Roho Mtakatifu. Nzuri sana, amani, furaha. Nimetoka, nimepata habari ambayo sikuipendeza naye, nikaruhusu mtazamo wangu imeacha kumtazama Yesu, imerudi katika kutazama tamaa yangu. Hasira imetokea, nimejibu kwa hasira. Nimetoka sasa hivi kwenye kujaa na Roho, alafu naona hasira inaanza ndani yangu. Kila dakika tuna uhuru kuchagua kutiririka na Roho au kumtii Roho au kutomtii Roho. Na mtu ambaye anafikiri anaweza kusema, Mungu amenipa mamlaka fulani, Mungu alisema na mimi, Mungu alinigusa kwa namna fulani, kwa hiyo sasa mimi ni mtu fulani. Bado anahitaji sisi kila siku saa zote tunahitaji kumtegemea Roho Mtakatifu na kuongoza naye. Na inawezekana kweli kugusa na Mungu halafu unatoka unafanya mambo yako. Lakini pia kuna watu ambao wamejifunza tu matendo ya kidini. Sawa, wanajua kunena kwa lugha, wanajua kulia, wanajua kunini. Nasikiliza, mimi naweza kujisababisha kulia hata kama Roho Mtakatifu hasemi na mimi. Mimi naweza kucheka, kuanguka, kufanya, kuteremka. Naweza, angalia sasa nateremka. Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Okay, kwa mimi ninaweza kufanya jambo hili na Roho Mtakatifu hayupo. Sawa. Kwa hiyo kweli kuna watu ambao wamejifunza, okay, sasa ni muda wa kusifu. Okay, sasa ni muda wa kuabudu. Okay, sasa mtumishi anaweka mikono. Sawa. Unaweza kujifunza kufanya jambo hili na unafanya, lakini kubadilika. Yeah. Lakini ukaribu na Mungu saa zote utaleta matunda. Sawa? Ukaribu na Mungu saa zote utaleta matunda. Na kweli Roho Mtakatifu anapokugusa saa zote anafanya kazi pale, anabadilisha kitu fulani. Labda wewe huelewi anafanya nini. Labda unatoka na bado unaona una matatizo fulani, lakini amekuweka huru kutoka kitu kingine. Wewe, na saa nyingine pia Roho Mtakatifu anapotugusa anaweka kama mbegu ndani yetu. Na ile mbegu bado inahitaji kukua na kukomaa na kuzaa matunda. Sio dakika moja mara nyingi. Ndio maana ametupa uvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Bila uvumilivu huwezi kutembea na Roho Mtakatifu. Lakini inawezekana kunena kwa lugha haimaanishi kwamba mtu amejaa na Roho Mtakatifu. Kujaa na Roho Mtakatifu maana yake umejaa na Roho Mtakatifu. Sawa? Maana ya kujaa ni umejaa. Na unaweza kujaa leo alafu kesho unamsikiliza sauti ya shetani na unaacha kumtafakari Yesu na unarudi katika sheria. Na watu wengi, kuna watu ambao wananena kwa lugha, wanajaa Roho Mtakatifu, lakini bado wanajaribu kuishi chini ya sheria. Kwa hiyo wanajaa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaanza kitu ndani yao, lakini kwa sababu wamezoea kujaribu kuishi kwa sheria, wanamzuia Roho Mtakatifu kwa njia hii. Kwa hiyo hawezi sasa kuzaa matunda ndani yao. Kwa hiyo sijui kama nimejibu vizuri, lakini kuna mifano mengi anaweza kutokea. Lakini mtu ambaye ana unyenyekevu na anamtaka Mungu na anamtafuta yeye, Mungu ataonekana kwake na atamjibu na atazaa matunda ndani yake saa zote. Yeah. Sawa.
Tumalize Wagalatia 5 mstari wa 25. Kwa kuwa tunaishi kwa Roho. Sema ninaishi kwa Roho. Basi tuenende kwa Roho. Kwa sasa wewe umekufa, unaishi kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa uhai. Kwa kama Roho Mtakatifu ananipa uhai, basi niishi pia kwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 26, tusijisifu bure tukichokozana na kuoneana wivu. Sawa? Kujisifu ni tunda la kuwa katika sheria. Okay? Kama mtu yuko katika sheria, ama atajisifu, atajivunia kwa sababu anajilinganisha na wengine. Anasema mimi nimeitimiza sheria vizuri zaidi kuliko wengine, mimi ni mwenye haki zaidi kuliko wengine. Anajivunia, hapa inasema nini? Anajisifu, sawa? Au chini ya sheria kuna ama watu ambao wanajisifu, wanajisikia wana haki kuliko wengine, au kuna watu ambao wanaonea wivu. Hawa watu wanajiona hawana haki kama wengine, wana wivu kwa wengine. Sawa? Mambo haya yote yanatokana na kujilinganisha sisi kwa sisi. Unaanza kujipima kwa Samuel. Okay. Sasa naamka najisikia hatia. Najisikia labda najisikia vibaya. Kwa hiyo badala ya kuenda kwa Mungu na kutambua haki yangu ndani ya Mungu, ili nisijisikia hatia, ninaanza kujilinganisha na Samuel. Kwa sababu Samuel ni mbaya kuliko mimi. Halafu ninaanza kujisifu. Au ninamtazama Yona ambao ni mtumishi mwenye upako na ni mzuri kuliko mimi, na ninaanza kuhisi wivu. Kwa nini mimi sio kama yeye? Umeona? Yote haya yanatokana na kulinganisha. Katika ufalme wa Mungu hakuna kujipima kwa mwingine, kujilinganisha kwa mwingine. Wote tupo katika kipimo cha Yesu. Sawa? Tunajipima kwa Yesu. Tunamtazama Yesu, yeye Yesu yukoje? Basi mimi pia niko hivi. Alafu kwa imani tunaidhihirisha. Amen. Okay, tumemaliza Galatia 5. Nafikiri tubadilishe betri. Au sio?
Sawa, haina shida. Ipo katikati
Ipo kati, okay, tusibadilishe. Sawa, ni saa ngapi sasa? Saa 8. Okay. Tuna nguvu kuendelea kumaliza Galatia 6? Tumalize? Okay. Tunahitaji kupumzika kidogo au tuendelee tu? Okay. Dakika moja tunapumzika. Alafu tutaendelea.